Na alikuwa na vyeti vyake, lakini akawa hajui wapi avipeleke hivyo vyeti. Alichoka kutembea juani na bahasha ya kaki, asijue ni wapi anakupaswa kuongozwa kupeleka. Siku huu akaamua kumwomba Mungu, kafunga na kumwomba Bwana. Usiku akaonyeshwa katika ndoto ya kwamba bebe hizo CV zake na aelekee maeneo ya Sinza. Kafanya hivyo, akaongozwa na Bwana mpaka kwa hoteli. Alipoingia na kujitambulisha, wale wakasema tunahitaji mtu mwenye sifa kama za kwako. Papo hapo na akaanza na kazi the same day. Kwa nini? Unapoongozwa na Bwana, Bwana anaifanyia miguu yako nafasi. Sio kwamba ulichosomea, sio kwamba hicho ulichosomea kwamba watu wamejaa, sio kwamba watu wenye keria ya kwako wamejaa. Nataka nikwambie hawajajaa, nafasi bado ipo, lakini tatizo hujajua ni wapi upaswe kuongozwa kuliko na nafasi yako. Nisikilize mtu wa Mungu, hata kama kuna nyota nyingi sana, nyota zimejaa angani, lakini mbingu nayo ni kubwa sana kuhakikisha kila nyota yaweza kuonyesha mwanga wake. Haijalishi uko na utaalamu gani na unaona wataalamu wa fani yako ni wengi, ukikubali kuongozwa na Bwana, He will locate you. Bwana atakufanyia nafasi. Haleluya. God will locate you. Atakuongoza miguu yako palipo na nafasi. Umefinyafinywa, umefinywafinywa, umefinyangwa, umeonekana hauna thamani, umekaa na watu they never value, wanakuchukulia poa, wanakuchukulia kawaida, wanasema watu wa namna yako tunao wengi mahali hapa. Ni kwa sababu hujamwomba Bwana mwenye kuwaongoza watu wake na kuwaongoza watu wake panapo nafasi. O, asubuhi ya leo neema ya Mungu na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Uongozwe na Bwana palipo na nafasi. Umekaa na watu ambao hawakuthamini, umekaa na watu ambao wamekuzoea. Najua mazoea yanakufanya mtu akudharau, mazoea yanakufanya mtu akuchukulie wa kawaida. Umekaa na watu ambao wamezoea upako wako, umekaa na watu ambao wamezoea upako wako, hata ukifanya huduma wanaona kawaida. May God relocate you. Mungu si aifanyie miguu yako nafasi. Bwana si akupeleke mahali ambapo wataiona neema iliyo juu yako na kukupa mkono wa kuume wa shirika. Paulo anasema Petro na Yakobo walio nguzo ya kanisa, walipoiona neema iliyo juu yangu, walinipa mkono wa kuume wa shirika. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, huo utaalamu ulio nao, hicho kipaji ulicho nacho, huo uwezo ulio nao, hiyo neema ulio nayo, Bwana aifanyie nafasi. Bwana akufanyie nafasi. Bwana akufanyie nafasi. Bwana aifanyie miguu yako nafasi ambapo watu watasema tulitaka mtu kama huyu, watu watasema tupate wapi mtu kama huyu? Mahali ambapo wengine walisema huwezi, oh, Mungu akupeleke mahali pengine kwa mamlaka jina la Yesu. Bwana akufanyie miguu yako nafasi. Yesu Kristo katika ile Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya 4, unaona ya kwamba ameenda mahali ambapo alizaliwa Nazareti. Wakati akiendelea neno la Bwana, badala ya kwamba wasikie wao wakawa wanajiuliza, amepataje hekima hii? Amepataje hekima hii? Mtu huyu ambaye hajasoma, wamemzoea, maana ni mahali alipozaliwa. Kafika mahali mpaka wakamsukuma mpaka kwenye ukingo wa kilima. Yeye akaondoka, akapita katikati yao, akaondoka. Baadaye kidogo akaenda mji mwingine unaita Kapernaum. Alipofika Kapernaumu, watu wale wakamwambia, Bwana, hupaswi kuondoka kwetu, Huyu huyu ambako Nazareti wamemwambia ya kwamba amepataje hekima hii, mpaka wametaka kumsukuma kwenye ukingo wa mlima. Kumbe huku Kapernaumu wanasema Bwana usiondoke kwetu, wanashangaa mafundisho yake. Haleluya! Huenda kwenye maisha yako huko Nazareti, huko mahali ambako watu wamekuzoea, huko mahali ambako watu hawathamini neema iliyo juu yako, kwa mamlaka jina la Yesu, iko Kapernaumu ambayo watu wanakusubiri na maua yao. Bwana akufanyie nafasi. Hao watu ambao wanasema maliza upesi uondoke, kuna watu ambao wanasema usimalize, tuko tayari kukusikiliza. Bwana afanye miguu yako nafasi. Bwana akufanyie miguu yako nafasi, baba mchungaji. Bwana akufanyie miguu yako nafasi, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Bwana akufanyie miguu yako nafasi. Kuna wakati mwingine mazoea yanameza upako, kuna wakati mwingine uzoefu unakuwa uzoefu, lakini Mungu akiwa pamoja na wewe atakufanyia miguu yako nafasi. Haleluya! Oh, haleluya! Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Bwana aongoze maisha yako, aongoze hatua zako. Bwana na akutendee mambo ya ajabu. Haleluya! Bwana akuongoze. Mtu wa Mungu, peke yako hauwezi. Musa alimwambia Bwana, uso wako usipokwenda pamoja nasi, usituchukue kutoka mahali hapa. Mchana wa leo, asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, ninatamani umwambie Mungu aliye juu ya kwamba Bwana, uso wako usipoenda pamoja nami, sitakwenda kushoto wala sitakwenda kulia. Bwana, nijaze nguvu ili utembee mbele yangu, mimi nikufuate, uifanyie miguu yangu nafasi. Kwenye eneo la mahusiano, mwombe Bwana akusaidia, kuongoze. Katika wasichana wengi waliopo, Bwana akufanyie nafasi kwa mmoja ambaye ndiye aliye kusudi lake. Katika wavulana wengi wanaokujia kukupropose, my daughter, Mungu akufanyie nafasi kwa yule ambaye ndiye atakuwa amebeba future ya kwako. Omba Bwana akufanyie nafasi. Omba Mungu akufanyie nafasi. Omba Bwana aongoze hatua zako. Ndio umesoma na ndio umemaliza chuo, ndio umemaliza fani yako, lakini haujajua ni wapi kuliko na nafasi yako. Ninakushauri, neema ya Mungu ingariko. Hebu mwambie Bwana, chukua nafasi, funga na kuomba. Tafuta nafasi majuma matatu, siku 21, masaa 12. Mwambie Bwana, ninataka unifanyie nafasi. Funga siku 3 kavu, siku na mchana, mwambie Bwana nifanyie nafasi. Uwe na uhakika ya kwamba Mungu atakufanyia nafasi katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana akiongoza hatua zako, hakuna mahali utaitwa fungu la kukosa. Bwana akiongoza hatua zako, kila ulitendalo litafanikiwa. Maana hiyo ndiyo ahadi yake kwa Zaburi 1 mstari wa kwanza. Anasema, heri mtu yule asiyeketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, ambao hutoa matunda yake kila mwaka, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Niko hapa kulihubiri hili neno la Bwana. Hatua zako zikiongozwa na Bwana, utajitenga na mizaha. Hatua zako zikiongozwa na Bwana, utapenda neno lake, na ukilipenda neno lake, Biblia inasema ya kwamba kila ulitendalo litafanikiwa. Ninatangaza kwako mwanangu, ambao umeketi usikilize mahubiri haya, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, moyo wako ufinyangwe upya. Umejiongoza mwenyewe, umeishia kuzalishwa. Umejiongoza mwenyewe, umeishia hali mbaya. Umejiongoza mwenyewe, umejisikia kwenye machozi. Lakini leo you have to surrender. Nyanyue mikono yako juu, mwambie Bwana, hakika natamani kuongozwa na wewe. Umwambie Bwana, ninataka kuongozwa nawe, ninataka kuongozwa nawe Bwana, hatua zangu ziongozwe nawe. Mungu atakufanyia nafasi.
Katika dunia hii ambayo imechanganyikiwa, dunia hii ambayo ina waya waya kama machela, dunia hii ambayo kila mtu anafuata akili zake mwenyewe, ukikubali kuongozwa na Bwana, Bwana ataongoza hatua zako na atakufanyia nafasi. Ataongoza hatua zako kwa watu ambao watakuwa ni wema kwenye maisha yako.